Alhamdulillah, alhamdulillah al-ali al-wahhab al-aziz al-ghaffar at-tawwab, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil bab wal al wal ashab. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumefika katika kitongoji cha Darabi, ndivyo? Alhamdulillah, kufika katika kitongoji hichi Darabi ndio mara ya kwanza katika safari zetu, na tumefurahi namna mlivyojitokeza mkaja wengi kutupokea, wanaume, wazee, vijana, na tunaona mamama pia alhamdulillah amehudhuria kwa wengi, na yote ni mahaba na ile smaku imetuvuta mpaka tumefika mahali kama hapa, na kwa bahati mzuri tukafika katika siku mzuri, siku njema ambayo ni siku ya Juma. Kama leo tulikuwa na mada hiyo pale Amakhwan, yani tumefika katika siku bora, Sayyidul Ayami Yaumul Juma. Mtume asema siku bwana wa masiku ni siku ya Juma, bwana wa masiku ni siku ya Juma. Wa inna min afdali ayyamikum yaumul Juma, na katika siku zenu zote bora ni siku ya Juma. Na katika siku ya Juma hakuna wakati mtukufu na wakati bora kama hunu wa baada al-asr. Wakati hunu ndio kutiwa roho Nabii Adam. Wakati hunu ndio kuingia peponi Nabii Adam. Wakati hunu ndio Nabii Adam kutoka peponi. Nabii Adam aliingia peponi kwa saa moja tu, yani kwa muda wa saa moja, na aliingia katika siku hii ya Juma baada al-asri. Kwa tuko katika wakati wa Nabii Adam wa kutoa roho, kuingia peponi, kutoka peponi na mpaka kufa pia. Nabii Adam alikufa siku ya Juma. Nabii Adam alikufa katika siku ya Juma, aliumbwa katika siku ya Juma, alitoa roho katika siku ya Juma, alikufa siku ya Juma, kama alivyoeleza kule, na kiyama itakuwa siku ya Juma. Na siku ya Juma wakati ambapo kwamba ndio twenda katika wakati ambapo kwamba ni wa kabuli. Wakati kama hunu ndio wakati wa dua hujibishwa. Siku zote tutajibishwa dua, lakini wakati kama hunu huwa una kabuli zaidi. Ndio kama tulivyosema ni akhiru saa, ndio ile dua al-Fatimia, ndio wakati kama hunu. Sasa na sisi tumekuja hapa, inshallah tutakuwa tumekuja kwa sababu ya dua pia kabisa, kuombea kijiji chetu, kitongoji chetu cha Darabi. Na kuomba ndio inavyotakana. Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa na anakasirika ikiwa hukumuomba. Man lam yasalillah yaghdab alayh, asomba Mungu, Mungu mkasirikia. Na inna Allah yuhibbul mulihina fi du'a, Mwenyezi Mungu apenda wale watu ambao kwamba wanaosisitiza katika dua, yani wanaomba. Wajua kuomba dua usichoke, kuomba dua usichoke, na ujaribu sana kuangalia wakati wa kabuli ili ile dua iwe ni kabuli. Na kuna nyingine ni dua nao ni Qur'ani. Mtume asema man qaraa al-Qur'ana falyasalillah bi, ukisoma Qur'ani basi omba Mwenyezi Mungu kwa ile Qur'ani unayosoma. Hata ukasoma kul Allah, ukasoma suratul Fatiha, basi katika kule kusoma kwako yataka umuombe Mwenyezi Mungu. Na mara nyingine waweza usiombe Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akakupa. Kuna vitu viwili, waweza usiombe lakini ukafanye kando dua. Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, man shaghalahu dhikri wa kitabi ataitu afdala mauti saili, yani yule kama mwenye kushughulishwa na kumtaja Mwenyezi Mungu na mwenye kushughulisha na kusoma Qurani, basi Mwenyezi Mungu asema ataitu, nitape afdala, bora zaidi, mauti sailina, na wapa wenye kuomba. Kuna watu wanaomba na kuna watu hawaombi, lakini mara nyingine wale wasioomba hupawa zaidi kushinda yule mwenye kuomba. Yaani wewe ukasema la ilaha illallah, la ilaha illallah si dua. Nikisema hakuna Mungu anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Lakini Ile la ilaha illallah inafanya nini? Ni katika kumwomba Mwenyezi Mungu. Wewe usimwombe Mwenyezi Mungu useme msalie mtume tu, Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli, pia ni katika kumwomba Mwenyezi Mungu. Na unapomwomba Mwenyezi Mungu, unapoleta dhikri, mfano umesema la ilaha illallah, umesema Allah, umesema bismillahir rahmanir rahim, yani dua yote, kisha ukiomba chochote Mwenyezi Mungu anakupa. Mwenyezi Mungu afanya nini? Anakupa. Ndio bwana mmoja katika watu wakubwa alikuwa huyu kazi yake anatengeza mikate katika bakery, lakini alikuwa anamtaja Mwenyezi Mungu kila saa, anamtaja Mwenyezi Mungu kila saa, anamtaja Mwenyezi Mungu kila saa, anamtaja Mwenyezi Mungu. Alimamu Ahmad katika kufanya jaula, maana katika maimamu aliyezunguka sana kutafuta hadithi ni Imamu Ahmad. Abashina imamu kila Bukhari amezunguka, kila Muslim, Tirmidhi, yani maimamu wote wa hadithi umezunguka kuzitafuta hadithi. Unajua hadithi mpaka unazitafuta kama unavyotafuta zema zao na nini, eh? Wale wenye biashara au unatafuta mifugo, muda kuna mnadani huku, muda kuna mnadani huku, basi na wengine watafuta elimu pia nao huzunguka kwenda huku kwenda huku. Sasa Imamu Ahmad akienda katika mji, alipofika akaingia msikitini akaswali shai. Baada ya shai akakaa mgeni, hamjui mtu. Muda yule mwenye msikiti akamwambia, bwana mzee, toka bwana, atakufunga msikiti. Imamu Ahmad akamwambia, mimi ni mgeni, simjui mtu. Akamwambia, la, time wakati umefika, lazima utoke. Imam Ahmad basi akakaa nje kwenye baraza msikiti. Basi yule bwana akamwendea pale, akamwambia, na hapa pia hufai kukaa. Kwa nini anasema hufai kwa msikitini? Mbona sina pa kwenda. Basi yule kwa zile hasira akaja akamvuta Imam Ahmad, akamvuta mguu wake aswa, yaani kama kumgogorota. Sasa kuna bwana mmoja muumini yuko pale, akamuona mtu shekhe, mtu ana nuru, amegogorota, amevutwa kwa mguu, yule akamhurumia yule bwana, akamwambia bwana, twende nyumbani. Basi akifika nyumbani akampa chakula. Baada ya kumpa chakula, ule Imam Ahmad akamchunguza yule aliyomkaribisha, ameona kila saa uko na tasbih, mtaja Mwenyezi Mungu, mtaja Mwenyezi Mungu, mtaja Mwenyezi Mungu. Basi Imam Ahmad akamuuliza, vipi wewe hali yako, wasoma dua gani? Akamwambia mimi kazi yangu natengeza mikate, lakini ninalolifanya lolote lazima nimtaje Mwenyezi Mungu. Mimi naomba Mwenyezi Mungu. Wanasema mimi nasema dhikri, naleta dhikri. Amba khair. Je, umepata natija gani katika dhikri? Asema alhamdulillah, natija nimepata. Kila niombalo hulipata mimi. Leo ukaketi, uko na matatizo ya riziki, baada ya subuhi pale shika tasbih yako, mtaje Mwenyezi Mungu la ilaha illallah mara 1000, basi utaona riziki zitakuja. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bala haitachukua muda mrefu, labda dakika 15 20, ikizidi dakika 20, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Basi ona ile tashilu riziki inasalisha nini? Riziki hiyo. Katika yenye kusalisha riziki, la ilaha illallah malikul haqqul mubin Muhammad Rasulullah sadiq. Lakini mwanzo la ilaha illallah malikul haqqul mubin basi mpaka ukifikisha ile 100 ndio utasema Muhammad Rasulullah as-sadiq. Mtume asema mtu mwenye mankala fi kulli yawmin mi'ata marra la ilaha illallah malikul haqqul mubin, yani ukasema kila siku, wengine sema baada subuhi, wengine sema kule Hadramut sema ni baada dhuhuri, la ilaha illallah malikul haqqul mubin mara 100, basi Mtume akwambia faida yake ni kana lahu amanan min alfaqr, mwanzo hutokuwa maskini kabisa, huyu fukara, huyu mkosefu hivyo. Yani huyu wajua kuna fukara kuna na maskini, vitu vingi. Ina masadakatu lil fukara wal masakin. Fukara hana kazi, hana shamba, hana chochote cha kufanya biashara, ndio fukara. Yani ni mtu fukara, fukara kweli, hana chochote. Maskini ana kitu kidogo kidogo, ana shamba dogo, ana mifugo kidogo, yani hapati pato kubwa. Basi ni kufanya wewe usiwe fukara tena. Baada ile wakana kana la maana min fakhri wa unsa min wahshati alqabri, na pia katika kaburi kile kinyezi, yani katika kaburi hutoingia na majonzi, hutosikitika. Tena nyingine wastaqra baba aljanna, na utagonga mlango wa peponi. Yani hiyo inaweza kutia peponi la ilaha illallah malikul mubin. Kisa wastaftaha baba alghina, na pia waweza kukufungulia mlango wa kupata hela. La ilaha illallah malikul mubin. Kwa hiyo ni katika hizo dhikri. Sasa Imam Ahmad akamwambia, "Hey, wasemaje?" Akamwambia, mimi mambo yote nimepata, lakini kwa kitu kimoja ndio sijakipata. Imam Ahmad akamwambia, kitu gani hakipata? Akamwambia, nimetia nia, namsikia kuna mwanachuoni mkubwa, shekhe mkubwa aitwa Ahmad.
Nilikuwa natamani nimuone. Mama basi mimi ndio Imam Ahmad. Wewe mtafuta Imam Ahmad ndio mimi. Baada ya kumwambia hivyo Imam Ahmad ambaye alhamdulillah shukuru umeletea Imam Ahmad na huku gogorota uswa vuta mguu aswa. Umebahatika wewe.
Ala Rasuli Muhammad.
Ile dhikri yako imesababisha mpaka Imam Ahmad amegogorota umeletewa mwenyewe. Kwa hivyo hii ni kuonyesha nini? Ile dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema ana jalisu man dhakarani. Ana jalisu man mimi nakaa na mtu ambaye kwamba mwenye kunitaja mimi. Sasa wewe fikia ukae na Mwenyezi Mungu daraja kubwa. Wewe ukikaa na mbunge tu, hebu picha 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 picha, umekaa naye, kumbe umejikalisha, tata kukalishwa. Ukukalishwa, umejikalisha mwenyewe. Picha picha picha, ampa mkono. Picha picha picha. Nini yote? Mbunge atakufanya nini? Hiyo utaona, je, ukikaa na Mwenyezi Mungu? Kwa ukimtaja Mwenyezi Mungu utakaa na Mwenyezi Mungu. Ukimswalia mtume utakaa na mtume. Amswalia mtume basi atakuwa pamoja na mtume. Pale anapokwenda, pale anaposimama, mtume atamdhihirikia, mtume atamuona. Na pia ni katika dua. Kuna siku fulani ni dua. Qur'ani ni dua. Dua ni dua. Dhikri ni dua. Swala ni dua. Majina Mwenyezi Mungu walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, fad'uhu, muombeni Mwenyezi Mungu biha, kwa hiyo majina. Yaani jina lote la Mwenyezi Mungu ukiliomba kwa njia yote, kwa hesabu yote ni dua. Hata wewe ukasema ya Allah, ya Allah, ya Allah pia ni dua. Ya Allah, ya Allah ni dua. Wewe ukasema bismillahir rahmanir rahim ni dua. Na kuna dua kubwa kama bismillahir rahmanir rahim. Wewe ukiwa utasoma basi ukiwa na haja yote ukisoma bismillahir rahmanir rahim basi wewe haja zako zitakuwa. Hata pia kama una mke wako, na sisi useme una mwanamke, una mke wako. Na wewe kama una mume wako, wewe mwanamke, sio mwanamume. Hebu nieleweni jamaa. Ukiwa na sio ukiwa na na mwanamke akiwa na sio akiwa na basi hilo tu mlifahamu hilo, hiyo ndio nukta muhimu. Kisha tutakwenda pati ya pili. Sasa ukitaka yani akupende yule mwanamke ama yule mwanamume, basi unachukua maji tu, maji bure, unakuja unasomea tu. Unasoma bismillahir rahmanir rahim 786. Nini hesabu yake bismillah katika hesabu za abjad? Yaani ukijumlisha ile bismillahir rahmanir rahim herufi zake kwa hesabu ya abjadia ni 786. Unasomea unatufia, kisha alafu munakunwa. Wewe unakunwa na yeye anakunwa. Basi atakupenda kweli kweli, eh? Mnataka kupenda au mtaki? Nauliza nyinyi mama, mnataka kupenda au mtaki? Ah basi. Na nyinyi mnataka kupenda au mtaki?
Napenda.
Unajua upate zote ziwili, usipate kimoja. Ukipata kimoja utapata shida. Upende na upendwe. Upendwe na yani mtu umpende sana na akupende sana. Ndio hapo utanufaika. Na katika balaa kubwa, wa minal balai an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghairak. Katika balaa kubwa wampenda mtu na yule mtu ampenda mwingine. Utapata balaa shekhe. Wewe wafa na yeye wampenda, huoni usikii isipokuwa yeye, lakini yeye haoni asikii isipokuwa hakutaki wewe. Hapo utapata balaa. Kwa sasa hii ni bismillahir rahmanir rahim ikawa ni moja katika ya kuleta mahaba. Na pia hiyo hiyo katika hiyo mahaba, hata ukatukua maji. Muhimu ni innamal a'malu binniyat. Ukatukua maji ukasoma tena ukasoma bismillah 786. Kama mtu ambaye kwamba akili yake unamwona ni ngumu kidogo, basi unamsomea katika maji yule mtoto, kisha alafu anakunwa. Anakunwa siku 7 asubuhi. Unajua maji ya dua wakati wake wa kunwa ni asubuhi kabla ya kula chakula chochote. Ndio maji ya dua, eh? Umeelewa eh? Kabla hujala chochote basi ni maji ya dua. Na kisha wakati mwingine ni wakati unalala pale. Yaani iwe ni ya mwanzo yawe na ya mwisho. Lakini kama mambo ya kusoma basi atakale asubuhi kabla mtu hajala kitu, basi ane yale maji, basi yule mtoto katika akili yake atashika. Na ile bismillahir rahmanir rahim, ukiwa na biashara yako na duka pengine hangi mtu kununua, piga bismillah mara 100, basi utamuona mtu ashakuja kununua hichi, ashakuja kununua hiki.
Yani ina mujarabu wa hajat. Na kila jambo lako upige bismillahir rahmanir rahim. Kila jambo lako ukisema bismillahir rahmanir rahim mara 19 ndio idadi ya malaika wa motoni. Alaiha tisata. Tena angalia ajabu, malaika wa motoni ni 19 na harufu zilizoko katika bismillahir rahmanir rahim ni 19. Zile harufu bismillahir rahmanir rahim 19 na bismillah na malaika motoni ni kwa kusema bismillahir rahmanir rahim kwa ajili ya watu wale malaika motoni, basi Mungu atakulinda wao. Mungu atafanya nini? Atakulinda wao. Utalindwa kwa sababu umesoma bismillahir rahmanir rahim mara 19. Kwa hivyo ukitaka kula usema bismillahir rahmanir rahim, shetani hakukaribii. Shetani hawezi kukaribia. Angalia Nabii Nuh. Nabii Nuh atengeza jahazi. Sijui mnasema jahazi ama boti, mnasema vipi? Boti eh? Atengeza boti kubwa, lakini boti lake halina mashini, wala halina tanga ile kitambara cheupe, wala haina fimbo, wala halina sukani. Ametengeza boti ambayo kwamba boti lazima mashini, boti lazima sukani, ama boti lazima utetanga leupe ile, ama boti lazima ute ile kipondo ile. Lakini na boti lazima uwe na nanga tembea nayo. Lakini Nabii Nuhu boti lake na jahazi lake ikawa ni bismillah. Ikawa nini? Bismillah majereha wa mursaha ina rabbil alamin. Yani bismillah majereha, yani ndio kuja starter kwake ile majereha, makuja starter ndio inatembea. Wa mursaha ndio stop. Ndio break eh. Watu bajaji mko na magari. Kwa hiyo ika vilma tu kinafanya jahazi litembee na kilma tu kinafanya jahazi simame. Na hata nini? Bismillah. Mupo. Kwa hiyo hii ni kuonesha ile dhikri na ile dua. Na wakati kama huu ndio wakati wa kabuli kwa kuomba Mwenyezi Mungu chochote. Makaka dua ambapo kwamba mtu mzuri, hata katika majina ya Mwenyezi Mungu kuna jina ambalo kwamba pia linasababisha almahaba, ni ya Wadud. Ya Wadud maana Wadud ni mwenye kujipendekeza. Wadud inakuja kwa ismu fa'il na ismu maf'ul. Yani Wadud mwenye kuwapenda sana mawali zake. Wadud mwenye kupendwa sana na mawali zake. Sasa hii ni ya Wadud, wanazuoni wamesema hii pia ni katika dua ya mahaba. Ukitaka mtu akupende basi soma ya Wadud mara 1000. Ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud. Utamwona mtu namna gani afanya nini? Amekupenda. Lakini akupende uwe ni mume wake, akupende uwe ni mke wake, asikupende kwa rafiki yake. Vijana sana, mimi nampenda Zainabu, ya Wadud, ya Wadud, ndio atazidi kuchukia. Maana njia ya haramu eh. Ngoja umuoe basi ni Wadud, ya Wadud. Ama wewe wamtaka basi Wadud, Wadud. Wala usiende kwa mwalimu, kwa mchawi, ah bwana nataka mume wangu anipende, nataka mke wangu anipende. Hatari, wachawi waganga wengine ni hatari. Wewe nataka uenda tia nataka mume wako kupende, bila atakupenda yeye tu, atakuvateki mume wako tu. Wewe tu wengine washatoka nyara na waganga na wachawi. Kwa hiyo ukisoma dua, ukimnyenyekea na wakati huu ndio wakati wa kabuli. Kwa hiyo sisi tumepata kuja katika kijiji, kitongoji pia, ili tupate wakati wa kabuli, ili tupate kuomba dua. Na sisi tuna mambo mingi. Afdalul ibadati ad-dua. Dua bora ni ibada. Na hakuna kitu kikubwa ambacho mnakitaraji ila ni dua. Na sasa ndio tumefika katika ile kiini cha dua. Maana dua ni sasa, dua saa 8 za usiku, dua baada ya swala, dua baada ya adhani, dua baada ya asubuhi. Yaani dua kuna zile auqatul ijaba, kuna nyakati za kujibishwa. Ukiomba dua nyakati hizo, dua wakati wote unaweza kuomba dua, lakini kuna nyakati fulani huwa ni kabuli zaidi. Moja ni baada ya somo, moja ni baada ya adhani, moja ni baada ya swala, na moja ni katika usiku saa 8 za usiku pale umuombe Mwenyezi Mungu. Ingine dua wakati mvua ikinyesha, ndio wakati wa dua pale, kuna mvua inyesha, wewe unaomba dua. Kuomba dua basi utapata zile haja zako zote. Bora ile dua itoke wapi? Ndani ya moyo. Yule mmoja aliposikia dua aliambia bismillahirrahmanirrahim, ukitoa ndani ya moyo basi hata kwenye bahari unaweza kutembea juu kwenye mto, usitumie boti. Yule bwana aliposikia yeye anavua samaki, asema mimi sina haja kuchukua tena boti, nishasikia darasani bismillahirrahmanirrahim, na mimi nitakwenda kwenye bahari kusema bismillahirrahmanirrahim. Akaingia katika bahari bismillahirrahmanirrahim, basi Mungu akamjalia akawa anatembea juu ya bahari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah. Maana bismillah zenyewe ziko ngapi? Ziko 114 katika Qur'an. Ziko 114. 112 ni katika zile hapo kama za zaidi. Na mbili ndio ziko ndani ya Qur'an. Moja katika Suratul Fatiha na moja katika Suratul Naml. Lakini zile nyingine ni sunna zile. Sasa bwana akapiga bismillahir rahmanir rahim, akatembea juu ya bahari, akavua samaki. Akasema si mwalimu kanifaa, ngoja mimi nipeleke zawadi. Akampelekea samaki. Mwalimu akija jioni ambapo kuna samaki, nani? Mvuvi fulani. Sema alhamdulillah, Mungu amjazie khair. Siku ya pili bwana bismillah kana akavua tena, akaleta tena samaki. Mwalimu, mbona siku ya pili tu samaki salama? Isiyo ni deni hili kisha nitakuja kudaiwa. Akamwambia mke wake, basi bwana kesho akija huyo mtu kuleta samaki, mwambie wanakaa wapi takumjua. Siku ya tatu kuleta samaki. Anakaa wapi? Anakaa mahali fulani. Basi ile kukaa mahali fulani, yule mwalimu akamwendea yule bwana. Sheikh, siku tatu nileta samaki, kuna mafungamano gani ya kuleta samaki? Akamwambia Sheikh, umenipa faida kubwa sana. Nilipita darasani kwako kusema bismillahir rahmanir rahim, ataweza hata kutembea juu ya bahari. Na mimi naitumia bismillahir rahmanir rahim, natembea juu ya bahari, basi kuna fadhila zangu nikuletee samaki. Ule Sheikh alifurahi, sema alhamdulillah, dua imekuwa kabuli. Tena msikitini kwamba jamaa, muona faida darasa yangu, mmesema mwenye bismillahir rahmanir rahim atatembea juu ya bahari. Mwangalieni fulani, simama. Wasemaje? Sema kweli bwana, mimi natembea juu ya bahari kwa kauli ya Sheikh bismillahir rahmanir rahim. Sheikh ameona kwamba si kesho inshallah utaniona mwenyewe Sheikh nitakapotembea katika bahari. Piga zibagio na ziemba kana baharini. Sheikh sasa akapiga bismillah, lakini akaitoa hapa kuitoa hapa. Huko dua atakana na moyo. Na una yakini kwa dua utajibishwa. Uwe na yakini na mimi Mungu amesema ud'uni astajib lakum. Niombeni nitawajibisha. Fi'lu amr sa niombeni tena astajib lakum. Mungu hawezi kusema uongo. Anasema niombeni kisha si wapi nitakujibisha. Lakini Mungu ajua lile maslaha la kukupa lipi. Ule sheikh ingia pale kwenye bahari, bismillahir rahmanir rahim, akitia mguu akuja kuzama na maji yake na vile mara yake, piga maji, maskini hata kuogelea pia hajui. Jamaa akaja akamtoa. Sasa angalia mvuvi, bismillahir rahmanir rahim, akatembea. Sheikh alitoa bismillahir rahmanir rahim akazama. Basi sitaki mimi kazama, anasema tu. Ningesoma wana ningesoma dua soma kihakika. Na najua kuna kaburi. Hata mimi mwenye kusomewa tukiwa na imani ama huna, sasa hapo taangalia wewe. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.